Bwana wewe, utaumia mgongo bure. Utakuja kupata matatizo ya uti wa mgongo. Mimi nimelala ndani nimeangalia, kuja kushtuka naona mbona tuko wawili. Ringo mbona simuoni?
Unajua jambo moja jamani, unajua shemeji yako mimi muda wote tangia nilivyolala hajarudi mpaka sasa hivi kwa kweli.
Ringo jamani, mimi nipo ndani nimelala mpaka nikasikia kabisa swala swala swala, nikaona sasa hii sasa ishakuwa siku nyingine, yani ishakuwa asubuhi. Kubali tu matokeo ni kama mpira, umeona kuna draw, kuna kutoa penalty, umeshaelewa. Wewe ingia ndani tulale, huwezi kulala nje saizi, utasababisha matatizo mengine Ringo.
Ni kweli jamani, lakini kuna jambo moja bwana Kipupwe, eh? Huwezi kujua na yule pengine ni binadamu eti pengine huko alipoenda, pengine amegongwa na gari, hatuwezi jua jamani. Na huko pengine alivyoenda tumuache, pengine anaweza akaambulia chochote. Kuna huu ugonjwa wa dengu jamani, anaweza akaambulia elimu akaja akatupa somo hapa.
Wakamsaidia baba kweli, baba hajapata dawa, hajapata.
Ehe,
Nelia amerejea jamani, Nelia amerudi.
jamani. Sasa jamani, hebu mseme shemeji yako anakuja bila salamu, anaingia ndani, alikuwa wapi jamani?
Huu ni utaratibu gani? Na saizi ni saa ngapi? Sisi tumekaa hapa muda wote, kwa nini unarudi saa hizi?
Wewe unaniuliza kama nani?
Kama nani mimi eti Ringo? Mimi kama nani?
Hivi eti wewe ni mwanaume. Wewe ni mwanaume? Wanaume watoke mbele na
Jamani,
kwanza unaweza kuwa na mwanamke mzuri kama mimi, hebu kwanza niangalie.
siwezi jamani.
Uwezi. Yaani mimi nakuwa tu hivi kwa sababu maisha magumu. Ushanielewa?
Fanyaje jamani, tutafanyaje?
Jamani.
Sasa kwa yako.
Eh?
Ukipita mpaka ugonge visa.
Ndiyo inawezekana ikawa kama airport.
Jamani.
Ringo, muona jeuri hiyo?
Nitafanya nini jamani? Masikini sisaminiki kwa kweli. Tafanya nini mimi?
Hii ni jeuri, na dawa ya jeuri ni kiburi, na dawa ya kiburi ni asili, ni asidi.
Tunafanyaje jamani?
Huu ni ufisadi Ringo, na hii ni dharau. Hawezi kutudharau sisi, umeshaelewa?
Ndiyo jamani.
Mimi kitu ambacho ninachotaka kukwambia, dawa yake tumkomoe.
Eti
Umeshaona? Yes, kaingia ndani kwa kiburi. Sasa sisi tusiende kulala ndani, tulale hapa hapa.
eti ndivyo hivyo jamani.
Akiingia ndani atalala peke yake, sisi tulale hapa hapa nje, tung'atwe na mbu mpaka asubuhi itakapo.
Ina maana tung'atwe na mbu, aone tu manundu yale ya mbu, atajifunza huyo, tumkomoe.
Na tumkomoe na sisi tusiue mbu.
Tutoke na manundu kabisa jamani.
Hapa tangu akikung'ata haina haja ya kumuua.
Unaona?
Mimi imeniuma sana.
Ni kweli jamani, masikini asaminiki kwa kweli.
Sisi tulale hapa hapa hadi asubuhi.
Unaona jamani,
Na tusisinziane, unalala bila kufumba macho. Toa macho hii.
jitahidi huyu umalizie, ni kidogo tu hiki.
Haya mwanangu Ringo.
Jitahidi umalizie, jikaze tu, angalau ugali wenyewe hauna mboga.
Ringo, naomba maji ya kunywa.
Eh?
Maji ya kunywa.
Haina shida babangu, nakupenda sana baba. Nakuja nakuletea maji. Nelia jamani, yule ni nani kwa kweli? Nelia jamani, ngoja kwanza, yule ni nani Nelia jamani?
Unajua?
Unajua nini? Unajua nini? Huyu ni nani Nelia? Huyu ni nani Nelia? Sogea, sogea Nelia. Unajua nani?
Habari. Leo Tuko ndani ya mwezi wa 4, tarehe za mwishoni. Tuko kwenye kanisa la KKKT linalopatikana Buza. Leo ndani ya kanisa hili tumefunga TV na pia tumerusha matukio yaliyofanyika leo kanisani live kwa kupitia YouTube. Karibu Vibration Production kwa huduma mbalimbali. Pia tunafanya kazi kwenye mikutano, kufunga TV, pia tunafanya kazi sehemu tofauti tofauti. Welcome Vibration Production kwa huduma bora zaidi. Chao.